Mimi ni millennium. Lakini kazi ya Gen Z ninajaribu kusaidia Gen Z. Kijana Uhuru Kenyatta, macho mtukufu gavana wa Kisii Mbarati. Langu mimi nataka kusema hivi ya kwamba imefika wakati na wakati imewadia. Kama kunaye mtu ambaye atakusia uoga ya ukabila, kuna wale walichaguliwa kwa sababu msingi ya ukabila, lakini hiyo ukabila tunajaribu kukata mizizi yako kwa kila njia. Serikali hii ukisikiza vizuri, naibu rais anasema zake, mheshimiwa rais anasema pia maneno yake. Inamaanisha kwamba hii serikali imekuwa imegawanya katikati. Hii ni serikali yenye iko ya kwamba tuliahidiwa ya kwamba hakuna mtu atauliwa, tukiahidiwa na Mheshimiwa William Ruto, rais, daktari, bishop, ya kwamba ndugu ya Yesu Kristo sasa amegeuka anasema zake. Ukisikiza Mheshimiwa Rigathi Gachagua ile siku ya Ijumaa akiwa Mombasa, inakwambia kwamba serikali hii ni serikali ya watu wawili tofauti. Gachagua anashutumu mambo ya kuua wananchi na kudakti wananchi. Wewe unachukuliwa tu kama jangili. Hizo ndio vitu ambavyo Gachagua anakataa. Rais anasema ya kwamba Keter alitumia barua ya kwamba anatakikana katika mambo ya polisi ameitwa. Tuache kudanganya Wakenya. Mheshimiwa Alfred Keter sio jambazi. Wananchi wa Kenya sio jambazi. Tuko na katiba na katiba ifuatwe vilivyo. Sasa Keter kama rafiki ya babangu Uhuru Kenyatta, Keter ni jambazi. Wewe ulisikia wapi bwana? Wewe umekula kwa babangu miaka 10. Keter akikula kwa babangu amefanya makosa gani? Keter kama rafiki ya Rigathi Gachagua makosa gani Keter amefanya? Lazima kila kiongozi na kila jamii, kila mtu apewe nafasi yake hapa Kenya. Sai mbolea waongei. Mbolea saa hakuna Kenya. Mbolea hakuna. Mbolea tulikuwa tunapewa ni ya Putin. Amekosa na Putin. Putin amechukua mbolea zake. Utapewa nini?
Mchanga.
Kile ni mbolea ilikuwa ya Putin. Putin alipotoa akasiaga kokoto na mafi ya punda, wakaweka kwa gunia wakatuletea. 7,000 saba saba saba, hiyo pesa kwa mfuko. Ndio sasa unaona watu wanarandarana kwa kanisa. 20 million kanisa moja. Kwa sababu ni mafi ya punda ndio tuliuziwa kwa Syria. Mtu anakuambia ati amesukisha bei ya unga. My friend, hatutaki unga, chukua unga zako. Kaa nayo kwako. Kama kuna mtu aletea Mkenya unga, kaa na unga yako. Mimi sikuli unga ya mtu, nakula unga ya kampuni ya Kenya. Wakati imefikia kwamba Gen Z simameni imara. Kuna siku, ipo siku. Ipo. Mika inajua hii Kenya ipo siku. Kuna wale wamesimama kwa mambo ya ukabila, hatutaki ukabila. Kuna mtu alikuwa anajua kwamba wao wakiingia serikali sasa Mkikuyu atakuwa anapigwa. My friend, mimi Mkikuyu ndio mdosi wangu. Mkikuyu ndio mdosi wangu. Kabila zote ni mdosi wangu. Lakini kama umekaa kwa kona, ati sasa tushikane sisi kama Nailot tufinye mtu mmoja. Gen Z hatuna kabila, tunajua Kisungu, Kiswahili na Sheng, lugha tatu. Hayo mengine ambayo unataka kutulazimisha, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkalenjin, hiyo ni yako. Hii Kenya tukikataa ukabila, ndugu yangu, au jambazi wanatukula hapa parliament, hawatatoroka. Katiba imeiko ambayo kila mbunge anafaa kufuata katiba. Hawa wabunge wanageuka, sasa wanaabudu serikali. Mbunge anaabudu kiongozi wa chama. Mbunge anaabudu rais. Hiyo milioni mbili mbili mlikula, my friend, mutatabika raundi. Mutatabika. Hatuwezi kuwa katika kwenye nchi yenye hakuna sheria. Mbunge na kiongozi hao wako juu, above the law. Mimi na mwingine ndio tuko chini ya sheria. Wote tuko chini ya sheria, aidha wewe ni nani, tuko chini ya sheria. Lazima ufuate katiba. Lazima ufuate sheria. Aidha unapenda, aidha upendi, tutakulazimisha. Kila mtu afuate katiba hii ya nchi yetu.